Wa Norway akifuatiwa na Josh Kerr wa Uingereza ambao walisimama nafasi ya pili na tatu mtawaliwa. Kipsang alivunja rekodi ya Olimpiki dakika 3 sekunde 32 na sekunde ndogo ya 7 iliyoweka na Mkenya Nuhu Ngei mwaka wa 2000, huku bingwa wa dunia wa mita 1500 Timothy Cheruiyot akijinyakulia nafasi katika fainali hizo kwenye uwanja wa taifa mjini Tokyo, Japan, baada ya kumaliza na dakika 3 sekunde 33 na sekunde ndogo ya 95 na kumaliza watatu katika nusu fainali nyingine. Timothy Cheruiyot mwenye umri wa miaka 25 kutoka Bomet alikuwa ameachwa nje ya timu baada ya kuchelewa kwenda majaribio, lakini alifuzu katika majaribio hiyo huku akiwa watatu uwanja wa Kasarani. Jake Wightman alishinda nusu fainali ya kwanza na dakika 3 sekunde 33 na sekunde ndogo ya 48, huku Cole Hocker wa Marekani akichukua nafasi ya pili na Mkenya Charles Simotwo akimaliza nje ya matangazo ya kufuzu moja kwa moja katika nafasi ya sita na atakosa kwenye fainali. Alvin Kosai, Look Up TV, michezo.